Wakati mwingine hasira huwa zinamponza sana Harmonize na mwisho wa siku anajikuta amefanya maamuzi ambayo sio mazuri kabisa kwa upande wake, kwa sababu anakuwa amejiharibia na baadaye anakuja kujuta na kuona kwamba amepoteza mtu wa muhimu sana katika maisha yake. Harmonize amefikia hatua ya kuweza kumtwanga makofi Kajala na kuweza kumuumiza kiasi cha Kajala kujuta na kujikuta anamwaga machozi eti kwa kosa dogo tu ambalo Harmonize yeye amesema kwamba amewahi kumuonya Kajala mara kadhaa asiweze kufanya hilo kosa, lakini amekuwa akilirudia mara nyingi zaidi. Imekuwa ni kosa fulani hivi la kawaida sana ambalo nitakwambia hapo uweze kufahamu na wewe mwenyewe utaweza kutafakari na kuona kwamba je, hili ni kweli ni kosa la kuweza kumpiga Kajala kiasi cha kwamba mpaka mwisho wa siku mtu mzima kama Kajala ambaye anajitambua, anaelewa nini hasa ambacho anakifanya, aweze kufikia hatua ya kulia kiasi kama hiki. Bila shaka hata wewe mwenyewe unaweza ukawa na maoni yako ambayo utaniachia hapa, lakini kabla sijakupa hii sababu ambayo Harmonize yeye ameweza kuiweka wazi kwamba ndio ambayo imepelekea yeye akaweza kumpiga Kajala, naomba nikukumbushe muda wangu nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu, Kajala ni moja ya watu ambao wanapenda sana gym. Sometimes tumekuwa tukiona Kajala pamoja na Harmonize wakienda gym. Muda mwingine amekuwa akiposti akiwa gym peke yake, na kuna jamaa fulani hivi ambaye amekuwa ni trainer wake. Sometimes inategemeana na sehemu ya gym ambayo ameenda, lakini mara nyingi Kajala ya hata alishawahi kufunga siku moja pia kwamba waga yuko na trainer wake binafsi ambaye huyo ndio waga anamtrain. Sasa Harmonize bwana, baada ya kuingia kwenye mahusiano na Kajala kwa mara nyingine tena, ndipo ambapo kizaazaa kilikuja kuanza, ambapo nadhani ni wivu tuseme hivyo ulimfanya Harmonize akamwambia kwamba Kajala aachane na yule trainer wake ambaye amekuwa akimtrain, kwa sababu inaonekana yule trainer amekuwa akimshika Kajala katika namna ambayo sio sahihi, ikiwa Kajala ni mke wa mtu. So Harmonize ni kama vile alikuwa anaingiwa sana na wivu, na mwisho wa siku akampa onyo Kajala kwamba hataki kabisa kumwona na yule trainer, atafute trainer mwingine ambaye atajali mipaka yake na kumchukulia Kajala kama mke wa mtu. Sasa Kajala inasemekana kwamba akawa amechukua hiyo hatua, lakini baadaye ni kama vile unajua mazoea yale pale, akaenda tena kwa yule trainer wake, yani kifupi akamcheki yule trainer wake aje kumtrain. Hicho ndio kitu ambacho baada ya Harmonize kujua ukweli kwamba kumbe Kajala ameendelea kufanya training na yule yule trainer wake, alivyorudi nyumbani Harmonize ameweza kumpatia kipigo Kajala, akampiga kinoma kwa kumchukulia kwamba anadharau na hamuheshimu yeye. Kwa hiyo amempiga kama ikiwa namna ya kumshtua ili mwisho wa siku aweze kutambua kwamba yeye ni mke wa mtu na anatakiwa kufuata mipaka ile ambayo mwanaume wake ameweza kumpa, kitu ambacho of course amempiga kinoma na amempiga mpaka Kajala ikafikia hatua akawa analia. Na Harmonize kwa namna kama hii hapa hivi anakuwa anajitengenezea mazingira ya kwamba Kajala anaweza akajihisi labda ameolewa na mtu ambaye sasa ni bondia ambaye anamchukulia yeye kama vile ni ngoma, kumpiga tu kwenda mbele, kitu ambacho sio kweli kabisa. Ikitokea Kajala akaondoka, Harmonize anabakia kujuta yeye mwenyewe na kuona kwamba alifanya kitu cha kijinga sana. Lakini kwa upande wako tuambie, hata kama Kajala alikuwa amepewa onyo kwamba asiweze kutrainiwa na yule trainer wake, unadhani kwamba kosa ni la nani hapa, Harmonize au Kajala mwenyewe kwa hiki ambacho kimeweza kutokea? Tuambie kwenye sehemu ya comment, ila usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.